Mr. Speaker, mimi nasema hivi, hayo hiyo ni swali mzuri sana ama ndugu yangu amesema, ama ati Raila kama atapata huko immediately kitu itafanyika as usual. Mtihani ukifanya result ni ngapi? Mbili, kupita na kuanguka. Na vile tuko hapa, kila mtu kama kuna mtoto, ukijua mtoto wako aliperform kutoka form 1, form 2, form 3, form 4 akienda kufanya KCSE, kama ni mtoto anapitanga, baba, unajua tu jipanga na fee ya university, lakini kama anaangukanga pia chukua mtoto peleke course. Hiyo ni ukweli. Lakini mimi kama Fred Songa Songa naombea Raila Amolo Odinga apate AU according to me. Juu mimi natoka Nyanza, najua effect ataleta kama atapata AU. Nikiingia tena Mr. Speaker, jana siku hapa na nilimiss sana, nililia mahali nilikuwa nikiona vile watu walikuwa wanaongea. Nasema hivi Mr. Speaker, kuna honorable ametoka hapa, ukisoma Biblia umejua role of the John the Baptist. Alikuwa anapiga kelele sana kwa jangwani, alikuwa anatengeneza barabara. Kuna wengine, kuna Jimesaya alikuwa anatoka nyuma yake, hakuwa anaweza hata kutoa nini kamba ya kiatu yake. Hiyo ndiyo kama kuna mheshimiwa nimeona hapa anapiga kelele, alikuwa ananitengeneza barabara nikuje nisafishe kabisa ile vitu zake ameongea hapa. Nataka kumwambia watu hivi, nimesikia kuna moja pia anasema ati hapa Nairobi wanatoanga shilingi 5 shilingi 5. Mandugu zanguni, private pia watu wanatoanga shilingi 5 shilingi 5. Wacha kudanganya watu. Na Sakaja jui maths. Mimi ukiniweka chini na Sakaja kwa maths, mimi niko na hakika namweka chini. Hawezi fanya matric. Hawezi fanya. Sababu gani? Pesa ni watu wanasidana dai, lakini kwa maths hivi hawezi. Nataka kumwambia hivi, mtu anasema wanatoka shilingi 5 shilingi 5. Doni Primary kuna watoto wangapi? Doni Primary around 5,000. 5,000 mtoto mmoja anatoa 5 bob. 5 bob in a 5 days. Hiyo ni 25 bob. Kweli ama si kweli? Times 5,000 ni pesa ngapi shule moja anatengeneza? Alafu pige na hizi public school zote within Nairobi. Hiyo ni business mtu anapiga na wewe, na wewe unaona hiyo shilingi 5 ndio unaona. Mandugu zangu, kwa nyumba moja watoto ni wangapi? Times shilingi 5 times 5 days ni pesa ngapi? Sikia hesabu, wacha kukasirika. Wakuje. Aniulize swali.
Mzazi.
Mr. Speaker, sisi ni wazazi hapa na hatutakubali kudanganywa. Mtu hawezi kuja hapa tuna private wanalipa pesa ngapi? Private ni wale wenye wamejiweza. Ngoja nikuulize swali, ngoja nikuulize swali vizuri. Kama wewe unaweza manage kupeleka mtoto wako huko ni private, usitarajie hii 5 bob ya Sakaja tap to eat. Unasema tuko kuna watoto wangapi? Kila mtoto anamlipia 5 bob. Umejua kitambo tulikuwa tunalipa pesa ngapi mtoto akienda shule? More than 150. Swali yenye nakuuliza, ngoja, nyamaza. Wewe ngoja bwana. Swali wewe inakuuliza my friend. Swali wewe inakuuliza, mbona kwa hizi government zenye zimefika, mbona wako wanapeana hii tap to eat ya 5 bob?
Hakuna noma, kila mtu akiingia kwa department anaingia na method yake. Lakini ukisikia mtu anakuja hapa ana support mambo ya 5 for 5 bob. Sometime huyu ni mwalimu na yeye ndiye secretary anachukuanga 5 for 5 bob, amefungua naye duka yake. Hiyo ni ukweli. Alafu nataka kumwambia watu hivi, Mr. Speaker, mimi niingia kwa Sakaja direct na Babu Owino. Nataka, I'm telling the truth, 2013 Migori County, Raila Amolo Odinga alibeba mkono ya Kongo. Kama anataka gavana, Obada aliweka chini. Unasikia ni ukweli, enda usome. Ukirudi hapa, Rigathi juzi juzi pale akasema tosa, aliwekwa chini. Sonko aliweka nani chini ya chama ya ODM? Kidero. Hata this time round 2027 we are going to make it bila support yake, Mr. Speaker. I'm telling the truth. Unaona hao watu wanapigaga kura hapa, wanapiga kelele hao watu. Mimi najua Jaluo anasema mera nango iliyo nadi chama ngo apate Sakaja hapa, apate Babu hapa, apate Tim Wanyonyi hapa, anasema uduegi bwana ijadala wa mikura. Unasikia hapo?
Alafu atakuja kusema girugiru, inamaanisha aje? Kitu yenu ni kitu yenu. Hiyo ndio the reason why tunafuatanga Raila hata kama yeye ni mzee, lakini akisema maandamano tunaenda kule basi kweli. Na kama babu tumeletewa na Mungu. Mungu ndiye ametuletea huyu kijana. Na ule mtoto unapendaga sana ndio unachapa. Sasa baba akichapa babu kidogo, unaona mpenda anampenda. Anapenda, wewe ndio hujui. Wewe ndio hujui. Kwani babu hakuwa anajua vile Sakaja, vile babu nini? Raila alifanya hivyo jana. Babu ameshaongea. Na kwani babu hajui alifanyia Sakaja hivyo? Anajua. Na mbona babu hajajibu? Mr. Speaker, unaweza kujibu hiyo? Uweze jibu na baba nini na baba. Alafu babu ni msomi. Unaona vile Sakaja alibeba mkono yake ni kama mtu hajaenda shule haraka haraka. Always kwa darasa ukipata mtoto anabebanga mkono yake haraka haraka, huyo mtoto ni fala. Na hajui kitu anasema. Lakini mtu anaweka mkono yake juu. Ukifika na kiboko atamwambia excuse mwalimu. Wajaluo walitoka wapi? South Sudan. Place inaitwa aje? Anajua. Lakini mtu anabeba mkono kama Sakaja, nothing anajua. I'm doing the truth. Na Babu Owino vile alianza shule, babu hajawahi repeat. Babu cannot repeat. Babu hawezi compete na Sakaja useme babu is going to fail. Who are you? Ukiangalia Babu Ngila ni mtu wa kurepeat, kusema tu kweli. Babu Owino atakuwa governor. Na this time round namwambia watu kutoka Central, kusema tu kweli, mimi ni support yangu. Mr. Speaker, ni hesabu tu kidogo. Kama Tim Wanyonyi atakuwa kwa debe, Sakaja akuwa kwa debe. Hii Sakaja naona community mbili wanapigania Sakaja. Wakale wanasema ni mtoto yao, Waluhya pia wanasema ni mtoto yao. Unaona? Sasa sijui nyamaza, lakini Tim Wanyonyi anatoka wapi huko? Sasa tunaenda kucompete. Kitu unajua, Wanyonyi atasahau kura ya Central, alipeleka Rigathi Gachagua nyumbani. Watu wa Central, ni ukweli ama si ukweli? Ni ukweli ama ni aje? Sasa wamekubali. Sasa nikirudi tena, sisi kama Wajaluo bwana, tuwezi pigia Sakaja. Anatoka area gani? Mimi nitoka all the way from Siaya, Migori, Kisumu, niende nipigie Sakaja? Wewe nyamaza, wewe una msimamo. Wewe una msimamo. We are here to tell you the truth. Siasa you must have stand. Si ati mtu akisema unaenda pande, Mr. Speaker. Sasa namwambia hivi. Namwambia hivi Mr. Speaker. Mahali imefika, nataka kumwambia babu. Babu ametosa kutoa nyumba yake. Babu ametosa kutoa nyumba yake. Babu, enda utoe boma. Bwana, boma yako ni mzuri sana, hata kama unalala njaa hapo, umejua kitu unafanya nini unafanya. Lakini hao watu wanapiga kelele, one day one time watarudi. Joseph aliuzwa na mandugu zake, ama kweli ama si kweli? Wakajua wamemmaliza. Leo wanaongea wanajua wanamaliza babu. Hivyo hakuna bwana, tunakuja na counter attack Mr. Speaker. Kujeni kwa party ya TB. Na after something utakuja Mr. Speaker, usilale. Asante asante.